Wadau wa sekta ya maliasili na utalii wameishauri serikali kuhakikisha kuwa inaweka mazingira rafiki hususani katika utalii wa ndani kwa kuongeza tija na fedha za kigeni hapa nchini. Wakizungumza na kituo hiki wakati wa mjadala maalumu ulioshirikisha waongozaji wa masuala ya utalii hasa katika kuweka tozo nafuu kwa waongozaji wa utalii ikiwemo masuala ya bima ya afya katika kutekeleza majukumu yao ya kuongoza watalii zaidi, wanaeleza.
Mheshimiwa, tulichoenda mbele sisi sekta ya utalii hususan TATO member, tumesema na tunafanyia mchakato mpango kwamba wakati tunamkatia mgeni bima, maana mgeni akija tunamkatia bima ingie. Yule mgeni akipata shida kama gari imepinduka, Mungu apitishilie mbali, ama nini, ama ameumwa usiku, kuna bima inaitwa Flying Doctors. Anamnyanyua yule mgeni kwa ndege, anampeleka aidha Nairobi ama Dar es Salaam, Muhimbili au wapi wapi. Tunayo hiyo. Ni $20 per client. Sasa tukasema ni kwa nini unamkatia mzungu bima na huyu dereva je alikuwa anamwendesha huyu mzungu?
Kwa hiyo kwenye hilo eneo la bima ya afya, Mheshimiwa Waziri, niombe hilo bado halijatatuliwa, na hilo ninaamini kabisa liko ndani ya uwezo wako kabisa, ukishirikiana na waziri wa afya, kwa sababu na wewe ni waziri, na hata GD.
Sambamba na hayo, wadau hao wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kupunguza kodi ili waongozaji hao waweze kupata unafuu katika kutekeleza majukumu yao. Kwa upande wake, Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Pindi Chana amesema mapendekezo yote yatafanyiwa kazi kama wizara husika inayosimamia utalii hapa nchini.
Mwenyekiti wa Tour Operators Lembris na yeye amechangia vizuri. Swala kubwa hapo lilikuwa ni bima kwa freelance wale, limepokelewa, lakini nimshukuru TATO kwa kuweka ule mkakati. Kampuni inayo haya awa tour operators, waendesha watalii, si ndio? Lazima ilipe bima, NSSF, tour guide, haki zao. Lakini hapo umetuambia tuone namna ya kuweka bronze, silver. Hilo tunalichukua, tutalichakata, lakini na maoni mengi yatapata toka kwenu. Tusije tukaanza nyinyi wenyewe mkasema hey, mange tunasema ili ufike level hii gold lazima uwe na vigezo hivi. Mwingine atasema mimi nilipaswa kuwa na gold, mbona mmeniweka chini? Lakini tutapata maoni mengi kutoka kwenu tutakapokuwa tunaanza kuwa grade. Ndio uzuri wa kukaa pamoja na kuyachukua haya yote.
Kutoka Dodoma, Nazeri Mkude, Taarifa.com.